Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii adhimu ya kuunga mkono hoja ya pendekezo la kumpitisha Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Mpango. Kwanza Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa maono yake. Hakika Mheshimiwa Rais wetu ana maono. Ametazama katika Tanzania na ametuletea jina ambalo ni sahihi. Mheshimiwa Spika, mimi nina bahati ya kumfahamu Mheshimiwa Philip Mpango kwa sababu tumefanya naye kazi chuo kikuu kama alivyoeleza, na alikuwa ni mchapakazi, alikuwa anasimamia maadili ya taaluma na wanafunzi wake walikuwa wanamfahamu. Na Mheshimiwa Mpango alikuwa anaipenda sana kazi yake na alikuwa na ile kama mlezi anajisikia faraja anapolea na kuleta wataalamu wa chumi. Lakini Mheshimiwa Mpango namfahamu kama mcha Mungu na mmemsikia hata katika mazungumzo yake anasema kazi njema ni kazi ya Mungu. Katika maisha yake yote Mheshimiwa Mpango amekuwa anamtanguliza Mwenyezi Mungu na nina hakika ndiyo siri ya mafanikio yake. Ni mchapakazi, ni mchapakazi, ni mtu ambaye anajituma na ni mtu ambaye ni mzalendo wa kweli. Mheshimiwa Dr. Philip Mpango anaipenda sana nchi yake ya Tanzania na katika kila nafasi ambazo amekuwa anapata anaitumikia kwa dhati. Ni mtu ambaye ana uchungu na taifa hili, ni mtu ambaye anatamani kuona taifa hili linasonga mbele, na ndio maana tumemwona katika nafasi yake kama waziri wa fedha na mipango, namna ambavyo amefanya kazi hiyo kwa uadilifu. Na nafikiri waheshimiwa wabunge watakubaliana na mimi, ni watu wachache sana ambao wanadumu katika nafasi ya waziri wa fedha kwa miaka 5, na alikuwa amepewa 5 tena. Ni kutokana na uchapakazi wake, ni kutokana na uadilifu wake. Mheshimiwa Dr. Mpango kwenye masuala ambayo mtu anataka kuchezea chezea rasilimali za nchi hii hana urafiki hata kidogo, na huwa hacheki. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, naomba nirudie kusema kwamba Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan hakika ana maono. Mimi sina mashaka kabisa kwamba Mheshimiwa Dr. Philip Mpango atakuwa msaidizi mzuri wa Mheshimiwa Rais wetu kutokana na sifa na hasa zaidi uzalendo wake na mapenzi ya dhati kwa taifa hili la Tanzania. Ninaomba sana waheshimiwa wabunge tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu kwa kumpitishia msaidizi wake ambaye hakika ana vigezo vyote, anatosha, ana uwezo, ana utayari na ataenda kuwa kiungo kizuri katika kuhakikisha kwamba anasimamia rasilimali za nchi hii na analinda maslahi ya Watanzania ambao ni wanyonge, anaendelea kukuza uchumi, kazi ambayo ameifanya kwa uadilifu katika kipindi chote ambacho amekuwa waziri, ili nchi yetu iendelee kusonga mbele, kwa sababu uchumi na mapato ya serikali ni nyenzo muhimu katika kuhakikisha kwamba mipango ambayo serikali yetu imeipanga inaweza ikatekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, naomba sote tumtie nguvu mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kumpa Dr. Philip Mpango kura zote za ndio. Nitashangaa kama kuna kura itakayoharibika au kura yoyote ambayo itapokea. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana sana kwa kunipa nafasi ya kumsemea Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ambaye anatosha kabisa kwenye nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Profesa Ndalichako, nakushukuru sana kwa maneno yako mazuri, na mimi nithibitishe kwamba japo sijafanya utafiti wa ndani lakini katika Afrika yetu hii turnover, yani mabadiliko ya mawaziri wa Wizara ya Fedha.